Asante, asante, asante. Nashukuru, nashukuru. Haleluya! Sogea, sogea chini binti ya watu pale. Vigelegele. Tosha, inatosha. Asante, asante.
Amen. Anamtoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Abdi, mimi ni baba yake Naomi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kufika hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo niko tayari kumtoa binti yangu kufunga ndoa na kijana Paskali.
Wametoka kule Singida. Kuna mtumishi wa Mungu mchungaji pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu. Naomba tafadhali watumishi wa Mungu msimame, msalimie kanisa kwa kifupi, baadaye nitawapa muda. Karibuni Mchungaji Mwangi na Askofu Jesse, tafadhali karibuni sana. Mpate majina yenu na kwa kifupi tu salimia kwa kifupi, hatimaye tuweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Kwa jina mimi ni Askofu Mwangi, makamu askofu wa misheni ya Unyambo. Kwa tumeongozana na askofu hapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe ya binti yetu. Bwana wabariki.
Jamani, huyo ndiye mlezi wa binti yetu Naomi. Piga makofi tena kwa Bwana Yesu jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Askofu Yese Zefania, nimetoka Singida. Kwa hiyo nimekuja kwa wakati mwafaka, kwa sababu wakati wa Bwana umefika na niko huku. Mungu awabariki.
Lakini ukikuta kitabu kizuri cha ndoa nunua, sio unaenda kununua tu shati na nini. Nunua kitabu cha ndoa, hudhuria semina za ndoa, zitawafungua sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Naomba basi kwa muda huu sasa tuweze kwenda katika hatua nyingine. Tumekaa muda mrefu, tazame, kwa muda mrefu umekuwa ukijiuliza, je, huyu ndiye mwenyewe au sio mwenyewe? Umekuwa ukijiuliza kwamba huyu ni mwenyewe au sio mwenyewe. Na sasa nikuruhusu basi utoe sheria yake ili tujue kama ni mwenyewe, ujue wewe mwenyewe, ujue, utuambie kama ni mwenyewe au sio mwenyewe. Naomba mic tafadhali, huyu jamaa atupe kama huyu ndiye mwenyewe au. Naomba uthibitishe, alafu ukithibitisha utatuambia ili niweze kuendelea sasa na kufungisha ndoa hii.
Mwenyewe.
Mwenyewe umemwona vizuri? Eh. Haya. Naomi yeye alikuwa anakuona, kwa hiyo sitaweza kumuuliza. Unisikilize. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana. Wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja, ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki ya kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze kimya.
Kama yuko mtu aseme, asimame aseme sasa. Nadhani kimya ina maana kwamba hakuna mtu ambaye anazuia. Amen. Sasa niongee na hawa maharusi. Kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu, kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali ya utakatifu ya ndoa, na aseme sasa, kwa maana fahamuni wazi kuwa wape maiki. Mtu anaweza kuwa amebadilisha mawazo sasa hivi. Na tuanze kwa Paskali, maana nimeona amenyamaza kimya baada ya kumfunua Naomi Shela, pamoja kwamba amesema kwamba ni mwenyewe, lakini nimeona amenyamaza kimya hapo, naangalia chini. Hebu mpeni maiki tujue, je, anayo neno pengine la kusema hapana? Hatujasikia.
Sina mpango wa kumwacha Naomi.
Sasa binti yetu Naomi, wewe moyo wako ndio ambao unakupa uamuzi wa kweli, wala sio maneno ambayo yametoka kwa Paskali. Ni vyema ukadhihirisha mkutano huu. Je, kweli huna jambo la kuzuia? Yamkini usiku umeota, au Mungu amekutokea, au malaika amekutokea akakwambia, akakuonya. Hebu tuwekee wazi jambo hili, tuone kama ni sahihi kuendelea na kufungisha ndoa hii. Hebu mpe maiki. Hatujasikia kabisa, inaonekana
Sina mpango wa kuachana na yeye.
na yeye anasema hana mpango. Jamani, vigelegele kwa Yesu wa Nazareti. Jamani, hawa watu wako vizuri sana. Nashukuru sana kwamba hawa watu wote hawana mpango. Paskali, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito. Je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, naomba useme ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Naomba tusikie tu tena tafadhali.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Tafadhali Naomi binti yangu, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake, sauti yako iwe kama mziki mtamu, juhudi na iwe utajiri wake mkuu, midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Naomi, je, unampokea mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Jamani, vigelegele kwa Bwana Yesu. Hao watu wamedhamiria jamani, wako vizuri.
Mimi Paskali Kalabu Sabula ninakuchukua wewe Naomi Abdi Mangi kuwa mke wangu halali wa ndoa na kuishi na wewe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kukutunza muda wote tutakapokuwa hai. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen. Naomba Naomi pia mwenzako ameapa mbele zako, Na mbele za Bwana na mbele za mkutano huu. Ni wakati wako pia anatamani kusikia unasema nini, unaapa nini mbele za mkutano huu na mbele za Bwana na mbele zake. Karibu.
Mimi Naomi Abdi Mangi ninakuchukua wewe Paskali Karabu Sabura kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi na wewe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amina. Jamani, vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Hawa watu wawili wamedhamiria na mimi moyo wangu unafurahi. Na kijana wangu Paskali, utatoa amana gani kuonyesha kuwa utatimiza ahadi ya kiapo chako kwa uaminifu? Aha. Jamani, iko vizuri. La. Jamani, kuna pete hapa. Yaani hapa mkononi nasikia nzito. Ina maana gramu zake ni za kutosha. Na nikiangalia, naomba pia nijue kutoka kwako binti yangu. Na je, utatoa amana gani kwa Paskali kuonyesha kwamba utatimiza kiapo chako? Jamani, vigelegele kwa Bwana Yesu. Yaani utafikiri hizi pete ni mapacha, na kama ni mapacha ni wale ambao ni identical. Naomba bwana harusi chukua ile pete, naomba msimamizi mpe hiyo pete, shike kwa mkono wako wa kuume, alafu mkono wako wa kushoto shika kidole cha pete cha anayekwenda kuwa mke wako, shika kidole cha pete, alafu kazi ambayo inafuata mbele yako ni kumvalisha kwa utaratibu ambao umeweka nyinyi wenyewe, lakini wakati unamvalisha, naomba hilo tendo liendelee la kumvalisha huyu Naomi. Jamani, anapiga magoti. Mimi nilikuwa sijui kwamba hata watu wa Singida wanapiga magoti. Sasa naomba unisikilize. Naomba wakati unapoendelea kumvalisha sema maneno haya, utanifuatisha tafadhali. Wakati umemshika, shike vidole vyote bwana. Wewe vipi? Sijakuruhusu ushike vidole vyote. Mimi nimekuruhusu ushike kidole kimoja tu. Mbona unaanza kushika na vitu vingine ambavyo sijakuruhusu? Nimekwambia hivi, shika kidole cha pete kwa mkono wako wa kushoto, sio wa kulia. Alafu mkono wa kulia kwa utaratibu sana, usiende kwa haraka. Mvalishe sasa pete ukisema maneno haya. Kwa pete hii nakuchukua wewe
Kwa pete hii nakuchukua wewe Naomi Abdi Mangi
nani sasa kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa
na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
Basi endelea kumvika umalize. Amen. Jamani, kazi yako kumuinua mke wako. Jamani, mafundisho yameanza hapa sasa hivi. Alafu kwa pete hiyo, ninyi ambao mlikuwa bado hamjaamini kwamba huyu Naomi ni mali ya mtu, basi hiyo pete iwajulishe kabisa, hamna cha simu, hamna cha message, ziishie hapo. Huyu tayari ni mali ya mtu. Nashukuru. Basi sasa Paskali, usimnyime mkono wako. Mkono wako wa kushoto hebu weke vizuri. Alafu wewe Naomi, kumbe una uzoefu. Sijakuelekeza bado. Naomi anasema mnanichelewesha. Pete iko tayari, mimi niko tayari. Kwa nini mnanizuilia? Basi kwa utaratibu huu sasa naomba basi usimvalishe kwanza, utafasisha maneno haya. Kwa pete hii na kuchukua wewe,
Kwa pete hii kuwa wewe,
unamfahamu jina lake,
nakuchukua wewe Paskali Sabura
kuwa mume wangu Wa kunioa
Kuwa mume wangu wa kunioa
tangu sasa na kuendelea,
tangu sasa na kuendelea,
na kukabidhi uaminifu wangu.
na kukabidhi uaminifu wangu.
Endelea kumvika umalize. Alo, Paskali, jitahidi bwana, jitahidi tafadhali, jitahidi sana. Naomba tugeukie tena kule, naomba tugeukie kule kule. Alafu Paskali, hebu onyesha pete yako juu ukiwaambia mabinti bye bye. Sema bye bye. Na wewe Naomi, weka pete yako juu. Sema bye bye. Bye bye boyfriend, bye bye. Boyfriend, bye bye. Sawa. Pete hizi na ziwe kumbukumbu kwenu nyinyi wawili kuhusu viapo mlivyovifanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na hii na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Hiyo mema, hawa watu wanahitaji baraka za Mungu.
Bwana Mungu, tunayo haki na sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wema wako, wewe ambaye umeona vema mpango wako uliouweka, uliona sio vema Paskali awe peke. Ombea Bwana, wewe uwe kiongozi katika nyumba yao, ukawaongoza na kuwabarikia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo.
Wabariki kwa mali, kawabariki kwa vitu mbalimbali, yako iwe na kuamini baraka mkono wako kuwe juu yao, neema yako iwafunike katika jina lako Yesu.
Baba, tunawaweka mikononi mwako tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Naomba basi wasaidieni wasimame tafadhali. Naomba wimbo tafadhali, kama uko wimbo, kama iko kwaya, tunataka hao watu wasaini vyeti. Hii ni ndoa ambayo inasajiliwa kiserikali pia, lakini mimi ni msajili wa ndoa, na kwa jinsi hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaniamini na nina vyeti ambavyo wanaenda kuvisaini ili kila mmoja awe na sehemu yake ya kusema mimi huyu ni mume wangu, mimi huyu ni mke wangu. Basi wakati wa kufanya hivyo tafadhali, kama
DJ, tupunguzie sauti.
kwa sababu Paskali na Naomi mmekubaliana kwa pamoja katika ndoa takatifu na kwa kuahidi uaminifu kati yenu kwa kutoa na kupokea pete mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, na kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watangaza watu hawa kuwa sasa Ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Vigelegele kwa Yesu.
Piga kelele tena kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Piga kelele kwao. Piga kelele kwao. Amen, amen.
Na aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Yes.
Amen.
Amen.
Naomba jamani, hawa ndio maharusi wetu nawatambulisha mbele zenu kwamba huyu sasa sio Paskali peke yake, huyu ni mme wa Naomi na huyu hapo ni mke wa Paskali. Hawa watu sasa ni mme na mke kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo usije ukawakosea heshima yao, ujue hawa watu tayari kwa halali na mbele za Bwana na mbele zako wewe mwenyewe uliohudhuria mahali hapa, wape heshima yao kama wanandoa halali. Pigie Bwana Yesu makofi. Hebu shangilia kwa Bwana Yesu.
Piga kelele